Tutaanza kule Homa Bay. Sasa huko kongamano, mtazamaji wangu, la ugatuzi la tisa likifunguliwa rasmi siku ya leo, swala la utamaduni limeonekana likichukua kipaumbele. Kaunti zingine zilipokuwa zikionyesha bidhaa tofauti tofauti, Kilifi ilichangamsha kongamano hilo katika kibanda chao. Kulikuwa na densi za kitamaduni na vifaa vya utamaduni sampuli sampuli. Na vile mwanahabari wetu Bernard Ojwang anaarifu ni kuwa pia kaunti ya Turkana, jamani, hapo haikuachwa nyuma. Tazama.
Ni siku ya pili ya kongamano la ugatuzi katika kaunti hii ya Homa Bay. Kwa zile kaunti ambazo zimekuwa zikienzi utamaduni hawakuachwa nyuma. Nazungumzia kaunti ya Kilifi, na jinsi unavyotazama hapa ni densi tu.
Nimekuja kuonyesha utamaduni wetu wa kutoka Kilifi wa Kimijikenda. Tumeona mengi, lakini tumekuja kuonyesha yetu ambayo ni mazuri, mnaweza kujionea hapa kote. Huu ni utamaduni wetu wa halisi ambao mnavyouona unapendeza sana sana. Tungependa dunia ama Kenya ijue asilia yetu, kitamaduni yetu ya kutoka Kilifi.
Sisi Kilifi tunajulikana kwa tamaduni zetu na ukarimu wetu. Na katika hali ya mambo ya ugatuzi kuna departments nyingi ambayo ikiwemo mambo ya gender, ambapo tourism ambayo iko tunalenga pale mambo ya tamaduni. Kwa hivyo tukaona katika nchi yetu ya Kenya, katika majimbo yetu 47, kipi tutakileta ndani ya Homa Bay ili watu wakipita tu katika maeneo yetu wanaona pwani, wakija karibu wanaona Kilifi.
Hii sasa ni utamaduni wetu wa kutwanga. Kitambo sisi tulikuwa hatutumii mashini zile za kutwanga zile za kisasa. Sasa tunatwanga, ukitoka kutwanga unachukua mahindi unakausha, unaenda kwa kusaga, unapata unga unatumia.
Kwa kabila yetu tunapenda kuvaa hivi kwa sababu ni kitu ya kitamaduni ambayo tulipata wazazi wetu wakivaa na ambayo tunafuata tukiwa watoto, na pia watoto wetu wajukuu pia watakuja kufuata hivyo, na ni kitu ambayo tuna market shanga yetu ihusike, ndio biashara yetu kutoka Turkana.
Naam, ni maoni ya wale ambao tumeweza kuzungumza nao, na kumbuka kwamba bado tumekita kambi hapa hadi siku ya Ijumaa.